Ndiyo, kwanza ninapenda sana kukukaribisha hapa katika shule yetu, shule ya Koinonia Education. Na katika vipindi ambayo tunavirekodi hivi, tutakufundisha mambo mbalimbali yanayohusika na mambo ya Biblia, mambo ya imani ya Kikristo, na utapata mafundisho mazuri. Lakini kabla tunaenda huko kote, tunapenda kutoa kozi moja ambayo tunaiita ni Studytecnique. Studytecnique ni namna ya kujifunza kusoma. Na kama wewe ni mzoefu, umesoma sana, labda umepitia secondary sasa hivi, labda umesoma chuo kikuu au umepitia kwenye vyuo vya Biblia, utasema kwamba labda hii kozi haikuhusu sana. Lakini naomba uipitie mara moja, labda utapata moja au mbili mpya. Ukiona kwamba hayo tunayafahamu, basi pia inathibitisha kwamba una msingi mzuri ambao utakusaidia katika masomo ya mbele. Kama wewe ni mtu ambaye huna uzoefu sana wa kusoma, kozi hii kusudi lake ni kufundisha na kukupa vifaa, zana mbalimbali ambayo unaweza kutumia wakati unaingia katika masomo. Kusudi ufanyikiwe, kwa sababu si kwamba kusoma tu, kusoma ni kazi, na kama utaweza kufaidi masomo yako, pia unahitaji kujifunza namna ya kusoma na kusudi masomo hayo ya kubariki na ya kupe faida katika maisha yako. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha mwanzo au somo ya mwanzo, tutapitia baadhi ya maeneo ambayo unahitaji kuyafikiria. Na kwanza, msingi wa mafanikio ni kufahamu mwelekeo wako au jinsi unavyofikiria juu ya masomo yenyewe. Kwanza unahitaji kuamini kwamba unaweza kusoma, una uwezo wa kutosha wa kusoma na kujipatia elimu ya kutosha. Saa nyingine utakuta elimu yako labda kimsingi si kubwa sana, lakini ukishajiamini cha kutosha ya kuingia hapa kwenye shule, nafikiri ni msingi mzuri. Pia unahitaji kujitambua uwezo wako ulivyo, kama ni wa juu au ni wa chini. Muhimu sana ni kujitambua pale ulivyo. Kama ni wa chini tutakusaidia kuinua, kama ni wa juu basi tunakupongeza, lakini unahitaji kufahamu wewe uko wapi. Pia unapoanza kusoma kuna mtazamo mbalimbali. Wengine wanasoma kwa sababu wanahitaji kujua zaidi, wanahitaji kuelewa zaidi juu ya imani yao, labda wanapenda kufahamu zaidi, wanaona kwamba wamekaa labda katika imani muda mrefu, lakini bado hawajapata nafasi ya kukaa na kusoma, na kwa hiyo shida yao ni kutaka kujua na kufahamu zaidi, sio kuingia katika huduma au kuwa mchungaji au kufundisha wengine, lakini kufahamu wenyewe. Wengine wapo katika masomo kwa sababu shirika yao, labda kanisa yao inawaambia kwamba lazima usome, labda wamo ndani ya huduma na unahitaji kupata cheti au unahitaji kusoma kusudi ile kazi unayoifanya iende sawasawa na imani inavyokwenda. Kwa hiyo unalazimika kuingia masomoni. Baadhi ya wanafunzi wanasoma kwetu tu, hawana masomo mengine, kwa hiyo kazi yao yote iko hapa hapa. Wengine utakuta wanasoma kwenye chuo chingine labda ya kawaida, au wanajiendeleza kwa mambo ya Kiingereza, labda kompyuta, labda nini. Na hii masomo ya Biblia ni sehemu moja kati ya masomo yote ambayo mnafanya. Hayo yote itaonekana unaposoma na itatoa sababu za mafanikio unaposoma. Wengine wanataka kila testi wapite kama namba ya kwanza. Wakikosa kujibu swali moja wanaona kwamba haifai. Ni kwamba wanataka kutoka kama mabingwa kila wakati. Ambapo wengine wanataka wafahamu wakiwa wa kwanza au katikati, haijali sana, lakini wanataka wajiendeleze kwa jinsi wanavyoweza. Kwa hiyo hapo wewe mwenyewe unahitaji kujitambua, unahitaji kutambua uwezo wako, unahitaji pia kufahamu nia yako na sababu yako ya kuja kwa masomoni. Kwa hiyo kujielewa kiuwezo ni muhimu, na tutafanya mazoezi mbalimbali ambayo itakusaidia kuweza kuelewa uko wapi, na pia tutaweza kukufundisha ufanye nini kusudi uboreshe kama hali yako sio nzuri sana. Na katika kuingia masomoni, wewe mwenyewe nafikiri una shida fulani, nilishataja kidogo, labda unataka kufahamu zaidi tu, lakini labda shida yako ni kuweza kuwasaidia wengine, Waweze kufahamu zaidi imani yako. Labda unataka kuwasaidia wengine, labda uko katika kanisa au sehemu fulani ambayo watu wanakuuliza uliza juu ya imani yako, na wewe unapenda kuwasaidia waweze kuelewa imani yako ikoje, na unahitaji kujiendeleza kwa sababu hiyo. Labda tu unataka kuwa watu, unajua katika dunia ya leo watu wana imani mbalimbali na kila mtu siku hizi anajitungia imani yake, na saa nyingine unahojiwa. Kwa hiyo unataka kuweza kujibu wakati unapohojiwa. Labda unakutana na watu wenye imani nyingine na unahitaji kuweza kujieleza kwao. Hiyo ni sababu moja nzuri sana ya kusoma. Nilishasema kwamba labda unataka kufahamu tu kwa sababu yako binafsi mwenyewe. Labda unahitaji cert au diploma, unahitaji kusoma uweze kuonyesha kwamba pia umesoma. Hizo zote ni sababu ambayo inaweza kuleta masomoni. Lakini unapoingia kwenye kozi sasa fulani, kwa mfano kama kozi hiyo, unahitaji kuelewa maana na kusudi ya hiyo somo yenyewe. Kama nilivyotaja hapo mwanzo, nilisema kwamba kusudi ya kozi hii ni kukufundisha kusoma, yaani kufundisha kuweza kufaidi na kupokea kwa asilimia kubwa yale ambayo tunayatoa. Kwa hiyo hiyo unahitaji, na kama kuna kozi nyingine, kuna kozi zingine utakuta zinahusika na mambo ya tunasema systematic theology kwa mfano, inahusika na kina cha imani ya Kikristo, au kuna kitabu labda moja ya Biblia ambayo tunaiangalia kwa undani zaidi. Unahitaji kufahamu kozi hii inataka uelewe nini, ina kusudi gani. Kwa sababu kama unajua ile kusudi ya kozi, pia unajua utatafuta nini na kuwinda nini ndani ya hiyo kozi. Kwa hiyo wewe unahitaji kufahamu unachokifuata. Na hayo yote, jinsi unavyojitambua mwenyewe na jinsi unavyotambua kozi ilivyo, itakusaidia kufanikiwa kwa kiasi gani ndani ya somo yenyewe. Ukifahamu vizuri sana, pia mafanikio yako yatakuwa mazuri zaidi. Kama hutambui, kama unaingia kwenye kozi na wewe unasikiliza mafundisho, unasikiliza mafundisho, unasema Bwana asifiwe, unapokea, siku ya testi utababaika, utakuwa huna lolote. Lakini ukifahamu ni nini kinachotakiwa hapo, hata kiwango cha uelewa unayohitaji kuwa nayo wakati unasoma. Yani mimi nimewahi kuwa na wanafunzi wengi wamezoea semina. Semina, mtu unakaa, unasikiliza, unabarikiwa, halafu unaondoka unapata cheti kwamba umehudhuria semina. Hapa ni chuoni, na chuoni unahitaji kujifunza kitu, utaulizwa maswali, unapata kufanya kitu tunaita quiz, maswali ambayo inakusaidia kutambua kozi na kuendaje. Unahitaji kujua kwamba wewe mwenyewe umeelewa. Kuna test mwisho wa kozi. Saa nyingine unahitaji kuandika paper, unahitaji kuandika kitu fulani na kuelezea kitu fulani. Saa nyingine utahitaji kutafsiri na kueleza sehemu fulani ya andiko. Kwa hiyo wewe unahitaji kutambua lengo la kozi na malengo yako, hiyo ni muhimu sana. Lakini pia unahitaji kuwa na ufahamu wa tegemeo lako la hilo kozi. Kwa mfano sasa hivi unaposoma vipindi hivi vifupi, unahitaji kufikiria, mimi ninategemea niwe nimepata nini baada ya kupitia somo hiyo ya Studytecnique. Kuna malengo ambayo unasema hayo ni mazuri, nitaweza kuyapata. Na wewe saa nyingine utaingia kwenye kozi na kwambia utaingia kwenye kozi ambayo wewe mwenyewe utaanza kufikiria vipi hapa nimeingia, nimeanza kusoma kwa sababu gani? Nimefundisha mambo ya philosophy. Hiyo ni kozi moja ambayo baadhi ya watu hawaielewi mwanzo, wanakuja kuelewa baada ya muda. Kwa hiyo labda tegemeo lako unapoingia mwanzo unaanza kushtuka, unasema lakini hapa sijui nitapata nini. Lakini vumilia, kila kozi tunaitoa ni nzuri, lakini unahitaji kufikiria wewe mwenyewe tu ni tegemeo gani ambayo unakuwa nayo. Kwa hiyo katika kozi hii tutapitia maeneo mbalimbali na vifaa mbalimbali ambayo utaweza kutumia unaposoma. Hapa ni hatua ya kwanza, na ninataka sasa baada sasa hivi kipindi hiki kinamalizika sasa hivi, nataka kabla una click kwenye link ya pili na kipindi cha pili, kaa na kufikiria katika kozi hiyo ambayo ni Studytecnique, ni kujifunza kusoma, namna ya kusoma kwenye chuo, wewe unategemea kwamba utapata nini? Pili, fikiria unaweka malengo gani kwako wewe mwenyewe, unategemea kwamba utaweza kufaulu kwa njia gani? Fikiria hayo mawili, Dakika 5, 10, saa moja, siku 3, utajua wewe mwenyewe spidi yako. Halafu utaingia katika kipindi kinachofuata, kipindi cha pili katika somo hii ya Studytecnique. Asante.